Na mtazamaji, hapa bila shaka nimepata fursa ya kuungana na yule mpiga kura mmoja pale ambapo tutakuwa tukijumuika naye ili tuweze kutueleza, je, shughuli nzima ya kupiga kura imekuwa kinamna gani. Iwapo kumetokea swala lolote ambalo labda tungependa kujua moja kwa moja, atakuwa akisemezana nasi papa hapa. Kwa hivyo hapo ulipo ndipo sasa tu angalau tunapata tu kusikia kutoka kwake ili aweze kujitambulisha yeye ni nani, bila shaka anafanya kozi gani, na moja kwa moja mambo yote yatakuwa kisawa sawa kabisa. Yes. Karibu sana. Labda ningependa tuweze kujitambulisha kwa mtazamaji. Unaitwa nani kwa majina, alafu kisha unafanya kozi gani? Na ulipofika hapa ulifika mida ya saa ngapi?
Mimi naitwa Eric Mutinda, nafanya education course ya nafanya education business Kiswahili. Niliweza kufika hapa asubuhi kuja kupiga kura. Nikakuta watu wametulia, wamepanga line, najua na wao.
Yeah. Sasa wakati huo ulipofika, hali ya utulivu, kulikuwepo na tashwishi yote pale kwenye foleni au mambo yote tu yalikuwa kisonga kisawasawa kabisa?
Hakukuwa na hali ilikuwa tulivu, I mean, hakukuwa na shida yoyote.
Ehe. Naam. Kabisa. Na wakati unafika kule ndani, je, shughuli hiyo nzima ilikuwa ikiendeshwa kwa namna gani? Labda wale maafisa wa uchaguzi walikuwa watulivu tu na kuhakikisha kwamba angalau wanakupa mwelekeo jinsi ya kusonga?
Mwelekeo ukiingia ndani wanaangalia kama uko na ID, then wanakudirect.
Naam. Ehe. Naam.
Wanakudirect kwanza, unapewa hicho karatasi, unaenda hapo unakuta kuna pen, unaketi, kutakuwa na kiti, then una vote.
Ehe. Naam. Kabisa. Naam, na wakati wa shughuli hiyo nzima, wakati tuseme mmoja hangekuwa na kitambulisho cha kuonyesha kwamba yeye ni mwanafunzi ndani ya chuo kikuu cha Tharaka, je, hatua zipi zilikuwa zinaweza kuchukuliwa dhidi yake? Bila shaka iwapo kama hauna kile kitambulisho ama ile ID, je, ulikuwa unaruhusiwa kupiga kura ama ilikuwa ni vigumu kupiga kura?
Ulikuwa unaruhusiwa kama ulikuwa na ID, tuseme hata ikiwa kwa simu ulikuwa unaruhusiwa kuvote.
National. Ehe. Naam. Kabisa. Na ikumbuke kwamba wewe umemteua ama umeenda kuteua viongozi katika nyadhifa tofauti tofauti. Je, unatarajia nini wakati wa matokeo iwapo yule ambao ulikuwa ukimuunga mkono ameshinda ama ameshindwa? Je, utachukua hatua ipi baada ya kupata matokeo?
Si tunatulia, tunatulia, tunakubali wenye wamechaguliwa.
Ehe. Naam. Kabisa nafikiri kwamba na pia unaweza kuwa na ujumbe upi kwa wale wapiga kura wenzako, kwa wale wamepiga kura na alafu pia wanasubiria matokeo? Je, unaweza kuwa na ujumbe upi kwao?
Hao wenzangu wenye tulipiga nao kura, nawaambia hivi, mwenye atachaguliwa wamkubali tu, wamkubali aongoze, mambo itakuwa shwari.
Mhm. Naam. Naam kabisa, shukran zaidi kwa muda wako. Nakutakia kila la heri. Naam kabisa, mpenzi mtazamaji, kumbuka huyo amekuwa mmoja wapiga kura papa hapa ndani ya chuo kikuu cha Tharaka, pale ambapo anasema kwamba ujumbe wake kwa wale wenzake ni kwamba baada ya matokeo kila mmoja aridhike na matokeo yake. Kumbuka hapa lazima kutakuwepo na mshindi, na mshindi akitokeza, bila shaka lazima tuyakubali matokeo. Kwa hivyo hapo lipo mpenzi mtazamaji, bado tupo ange, tumetia kambi papa hapa ndani ya chuo kikuu cha Tharaka kuhakikisha kwamba tu angalau tutakuwa tukipata kila tukio litakalokuwa likijiri, nasi papa hapa tunakurushia moja kwa moja popote ambapo unatutazama utokako.